Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika channel yetu ya Yosh Testimony TV, channel inayohusu ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la ufalme wa Mungu hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Somo letu la leo ambalo lina kichwa cha kutafuta ufalme wa Mungu tunalipata katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 20 hadi wa 21. Ninakukaribisha uweze kufuatana nami ninaposoma maneno haya. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Mpendwa mtazamaji, maneno haya bila shaka yaliwashangaza sana Mafarisayo ambao walitegemea labda atawaambia kwamba ufalme wa Mungu upo kwa watu ambao wanaenda hekaluni, au ufalme wa Mungu upo Yerusalemu, au angetaja mambo mengine ya kidini. Lakini Yesu alileta jibu la kushangaza. Mpendwa mtazamaji, hebu tuliangalie jibu ambalo Yesu alilisema mahali hapa. Anasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu sio wa kuona kwa macho, wala sio kwa kusikia kwa sikio. Ufalme wa Mungu ni zaidi, ni nje ya miili yetu na fahamu zetu. Kwa Yesu anasema kwamba haupimwi kwa alama za nje au kwa mifumo ya kisiasa, bali unaanza ndani ya moyo ulioamini na kutii. Wakati huo wengine walidhani kwamba ufalme wa Mungu labda huyu Yesu ataamua kuwa mtawala, wakikumbuka habari za zamani ambapo Mungu aliwahi kuinua waamuzi ambao waliweza kusimama kama viongozi watawala ambao waliwakomboa wana wa Israeli kutoka katika mamlaka au kutoka katika kutawaliwa na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo walitegemea labda Yesu atainuka, atakuwa shujaa au atakuwa ni kiongozi wa kisiasa ambaye watu watamfuata, alafu atapigana na kujikomboa kutokana na kuwa chini ya utawala wa Kirumi. Lakini Yesu anakuja na jibu la tofauti kabisa. Kuna mambo matatu ambayo nataka tuyaangalie. La kwanza, ufalme wa Mungu haonekani kwa ishara za nje. Ndio maana anasema usiutafute kwa macho. Ufalme wa Mungu unahusu uhusiano wa kweli na Mungu. Mungu ndiye mfalme, na ufalme wake ni pale ambapo mtu atakuwa na ushirika na yeye. Mpendwa mtazamaji, mtu mmoja mmoja anaingia katika ufalme wa Mungu leo kwa kuanzisha ushirika na yeye. Kitu cha pili, ufalme wa Mungu katika maneno ambayo Yesu ameyafundisha, ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu ndani ya mioyo, ikiwa ina maana kwamba ufalme tayari umekwisha kuanza kupitia huduma yake, kwa sababu alishafundisha mahali pengine. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 28, utamsikia Yesu akizungumza akisema kwamba ufalme wa Mungu umewajia, kwamba kwa kuyasikia maneno yangu na mafundisho yangu, manake ufalme umeshafika. Sasa ninaingiaje katika ufalme? Unaingia katika ufalme huo kwa kufungua moyo wako na kumruhusu Yesu Kristo. Kwa imani, mlango wa kuingia katika ufalme wa Mungu Ni kwa toba na kumwamini Yesu. Na ndio maana kwa kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo toba na imani katika Yesu Kristo ndio mlango ambao mtu anaingia katika ufalme wa Mungu. Kwa mafundisho haya ambayo Yesu ameyasema hapa ni kwamba mlango wa kuingia katika ufalme wa Mungu, mpendwa mtazamaji wangu, ni kwamba uko wazi na wewe unaweza ukaingia. Mimi ninapaswa kuingia. Wale ambao tumemwamini Yesu, wewe ukimwamini Yesu leo unaingia katika ule ufalme wa Mungu. Jambo la tatu, mpendwa mtazamaji, ni kwamba ufalme ni wa kiroho. Unatawala katika maisha ya wale waliomkubali Yesu. Mahali pengine Yesu alisema alipokuwa amekamatwa na anashtakiwa, na akazungumza kwamba ufalme wangu sio wa hapa duniani, lakini ufalme wangu ni wa rohoni. Kwa hiyo ufalme huu ni wa rohoni. Wale wote ambao wamemkubali Yesu na kuishi katika mapenzi ya Mungu, hao wanaingia katika ufalme. Yesu alisema katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Akionyesha kwamba unautafuta ufalme wa Mungu. Unautafutaje? Kwa kumwamini yeye. Unapomwamini Yesu Kristo kwa toba, unapotubu dhambi zako na kumruhusu yeye atawale maisha yako, maana yake ni kwamba umekubali Yesu kuwa mfalme wako. Kwa ufalme wa Mungu unajumuisha watu mbalimbali pote duniani katika nyakati tofauti tofauti ambao wamemruhusu Yesu kuwa mfalme, na Yesu anatawala kutoka makao yake mbinguni, anatawala katika mioyo ya wale wote ambao wamemwamini, na anawaongoza kwa njia ya Roho wake Mtakatifu na kwa njia ya neno lake. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ufalme huanza sasa na utakamilika milele pale Yesu Kristo atakapokuwa amekuja. Kwa ndio maana ufalme wa Mungu unazungumzwa sasa, lakini wakati mwingine unakuta ufalme wa Mungu unazungumzwa kama utakuja baadaye. Ni kwa sababu utakamilika kuwa ufalme wa milele pale Kristo atakapokuja. Hiyo tunasoma katika Ufunuo sura ya 11 mstari wa 15. Mpendwa mtazamaji, Yesu ameleta ufalme wake, na habari njema zinazohubiriwa ni habari zinazohusu ufalme wa Mungu. Tubuni muamini Yesu. Tubuni, tubu dhambi zako, mpe Yesu moyo wako, unaingia katika ufalme wa Mungu. Jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Mpendwa mtazamaji, tunapomalizia somo hili ambalo kichwa ni kuutafuta ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hautafutwi katika dini, hautafutwi kwa kupapasa papasa, lakini ufalme wa Mungu unapatikana kwa kumruhusu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninapomalizia mpendwa mtazamaji, kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako, kama hujawahi kutubu dhambi zako na kumruhusu Yesu kuwa mtawala wa maisha yako, jambo hilo waweza kulifanya sasa. Ninakualika kwamba umpokee Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utengeneze uhusiano wako na Kristo. Unapofanya uhusiano wako na Mungu, unapotubu dhambi zako na kumruhusu yeye, ndipo ambapo jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Anakusamehe dhambi zako, anakufanya kuwa mtoto wake, anakufanya kuwa raia wa ufalme wa mbinguni. Kama upo tayari mpendwa mtazamaji, nitakwenda kuomba sala hii. Ninaomba uifanye kuwa sala ya kwako ili unifuatishe, na nitakapomaliza Mungu Yesu Kristo atakuwa ameliweka jina lako katika kitabu cha uzima. Tuombe. Ninakushukuru Bwana Yesu Kwa ajili ya mwaliko huu kuingia katika ufalme wako. Ninatambua Bwana kwamba mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa mwenyewe. Ninakukubali Bwana Yesu, uingie ndani ya moyo wangu. Ninatubu dhambi zangu zote, unisamehe, na ninakukaribisha sasa uingie ndani ya maisha yangu. Utawale moyo wangu, utawale njia zangu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kunipa uzima wako. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.